Azimio na wabunge ambao walioko katika bunge na maseneta ili kupeana ujumbe huu kwa serikali ambayo iko hivi sasa kwamba hali si shwari, hizi kodi ni nyingi, kuna mpangilio ama mikakati mwataka kuanzisha ama mumeanzisha kuhakikisha kwamba hizi kodi zinashukishwa chini, manake huu ni mzigo kwa mwananchi wa kawaida.
Unajua, serikali ilileta ile sheria ya fedha, financial bill. Sisi tukashauriana na wao ya kwamba hii financial bill italeta athari kubwa kwa Kenya. Huwezi kujenga taifa tuna ushuru, kupandisha ushuru. Ni vizuri, maana mimi mwenyewe nimekuwa kwa serikali, nimekuwa waziri mkuu, na tulianza kwanza na Bwana Kibaki. Kama uchumi ilikuwa imeathirika kabisa wakati tulipoanza, lakini hatukupandisha ushuru. Kwanza tuliziba zile mianya pale ambayo ilikuwa uchumi inavuja, hizo mianya tuliziba. Kwa upande wa wale watu wasanya ushuru walikuwa wanasanya na pesa ingii katika hazina ya serikali. Hapo tuliziba huko chini. Kwa upande mwingine ni kwa upande wa ununuzi. Yani wale ambayo wamewekwa kwenye wizara ya serikali ya kununua bidhaa, wa vile vile walikuwa wanapandisha bei ya bidhaa wananunua. Maana yake ile ziada ya jini wameweka juu pale inaingia kwa mfuko yao. Sasa hiyo tulipofanya tukapata sasa pesa inaingia na inaingia mingi zaidi. Upande mwingine sio lazima upandishe ushuru, unaweka ushuru chini, unahakikisha kwamba hakuna mianya pale inavuja, na vile vile unapanua. Yani ni chini lakini unapanua, you widen the net. Wewe utapata pesa mingi zaidi. Lakini hawa jamaa wameanza kwa njia mbaya na wamepandisha. Ndio sisi kama Azimio tulipinga hiyo financial bill, sasa ni financial act sasa, lakini walilazimisha wabunge, waliingia kwa bunge wakatoa hongo kwa wabunge wengine ili waunge mkono hiyo financial bill. Ikipita kaenda mahakamani, mahakama ikasimamisha, lakini baadaye wakaenda kwa mkuu wa mahakama, na yeye sasa akaweka ile nini team ya mahakama ambayo inaitwa user friendly, na wakatoa uamuzi ambaye imewasaidia. Rais wenyewe alimwambia seneta wa Busia Bwana Mtata ati wewe unaharibu wakati yako, huwezi kunishinda, manake mimi ndio rais wa taifa la Kenya.
Busia.
Na kweli mahakama vile vile imepigwa teke, imepigwa pingo. Sasa ndio sababu mambo yako vile yako hapa. Sisi tunazidi kusema Wakenya wanaumia. Tulisema punda imechoka, sasa tumesema punda imeanguka. Manake hakuna chochote ambaye inaweza kufanyika kama hali ya ushuru iko vile iko wakati huu.
Tuachane na masuala ya ushuru, Mheshimiwa Raila Odinga. Tuangazie sera ya Kenya, sera ya kimataifa, mahusiano ya Kenya na mataifa mengine ulimwenguni. Na kama unavyojua, hivi karibuni Mheshimiwa Rais alichukua msafara akatoka